Asubuhi eneo linaloitwa wapi pale kwenye zahanati Barai, nimekwenda Barai, kuna zahanati inajengwa pale. Wananchi wakaniambia maneno, na hakika pale walikuwepo wa CCM na wa Chadema na wasio na vyama, wanajenga zahanati yao pale. Kuna fedha zinatoka serikali kuu kwa ajili ya kila halmashauri nchi hii, na fedha hizo ili zije lazima mpeleke makisio, mseme fedha hizi mnazitaka za nini? Kwa hiyo hiyo zahanati ya Barai ilikuwepo shilingi milioni 60, nayo ilipelekwa Dar es Salaam, Wizara ya Serikali za Mitaa, wapatiwe fedha, na zahanati zingine nyingi huku Karatu na shule na barabara na kadhalika. Wakaniambia tunasikitika, zile milioni 60 tumenyang'anywa na halmashauri, sababu diwani tuliyomchagua CCM. Tunakuomba kama unaweza kuishawishi serikali iambie halmashauri waturudishie milioni yetu 60. Kwenye risala wameandika, wanasema hivi: madiwani walipiga kura ili milioni 60 hizo wanyang'anywe kijiji cha Barai, kwa sababu madiwani wa Chadema 15, CCM 5, nani anashinda? Wakasema tunawanyang'anya, wakawanyang'anya. Halmashauri inaongozwa wa Ira, watu wa Barai wa Ira, ndugu zao, jamaa zao, shangazi zao, wajomba zao, babu zao. Fikiria, angalia, kwa sababu ni CCM wameondoa milioni 60 halmashauri, na mchungaji mbunge, mtu wa Mungu yupo kwenye kikao cha halmashauri anasema wanyang'anywe. Watoto wakifa sawa, CCM hao wacha wafe. Wajomba wakifa sawa, mwenyekiti wa halmashauri Chadema wamewanyang'anya. Kwa hiyo ukitaka kupata fedha za halmashauri ya wilaya hii, kaa mbali na CCM, vinginevyo upate. Si sawa. Je, kama serikali kuu nayo ingesema Karatu halmashauri ya Chadema tusipeleke bilioni 28 za maendeleo, hatupeleki, nani analazimisha? Hakuna. Lakini Karatu, raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wana haki, peleka fedha, zimepelekwa, lakini kijiji cha Barai wamenyimwa zahanati kwa sababu za itikadi. Sio sawa. Hawa ndio viongozi wanaotuongoza, si sawa hata kidogo. Nimekwenda Mang'ola, pale Mang'ola wanalima nini? Vitunguu. Katika Afrika Mashariki na Kati hakuna mahali vitunguu vinalimwa kuliko Mang'ola. Mwezi uliopita nilikuwa Sudani ya Kusini kwa matatizo yao ya ugomvi, wakaniambia kutoka Tanzania ndio kuna mahali panaitwa Mang'ola, ndio tunapata vitunguu vizuri sana Sudani kule juu, kuna watu wanapeleka vitunguu kule. Sasa kuna mitaro ya umwagiliaji maji na mambo mengine mengi sana pale, lakini kimetokea nini? Jamaa wamenisomea taarifa, wana matatizo mengi. Tatizo la kwanza, uongozi haushirikishi watu. Nauliza diwani nani? Jacob. Jacob nani? Wewe. Nani huyo? Chadema. Mbunge nani? Mchungaji nani? Chadema. Mwenyekiti wa halmashauri nani? Lazaro. Vipi hamshirikishi? Vipi mnamuuliza katibu mkuu wa CCM maswali ambayo mlitakiwa muulize wao? Wakasema wewe jitahidi kujibu.
Mwingine halafu nibebeshwe mimi. Wakasema hamna kamati ya mradi, haupo, miradi inaendeshwa, mabilioni ya fedha ya umwagiliaji. Na wauliza nani viongozi wenu? Sema hawa uliowataja. Sasa tufanyeje? Sema jaribu kusaidia tena. Wanasema wakati wa utekelezaji hamna uwazi, kutoka wilayani mpaka kijijini hamna uwazi, hatujui ngapi zimekuja, ngapi zimetumika, ngapi zimebaki. Lakini Chadema wa kwanza kuzungumzia ufisadi, wa kwanza. Kama usio ufisadi ni msinishangilie wala msinipe hongera wala chochote. Naomba mnisikilize mwanzo mpaka mwisho, mtaamua wenyewe. Lingine wananiambia mradi huu, mradi wa mabilioni unaotoa fedha serikali kuu, unatakiwa uandike mradi. Hamna andiko, hamna lolote. Sasa tuambie kwa nini fedha zimetolewa. Nawaambia mwenyekiti wa halmashauri nani? Chadema. Mbunge nani? Chadema. Diwani nani? Chadema. Mwenyekiti wa kijiji nani? Chadema. Kwa nini nijibu mimi? Asema wanasaidia. Kutokana na hali iliyojitokeza hapo juu, mfereji huu sasa hauna manufaa na wananchi, hawajali matatizo ya wananchi, wanatumia shida za wananchi kupata kura, wakishapata basi. Sio risala yangu hii hapa, imeandikwa Mang'ola, risala fupi kwa katibu mkuu. Wanaosoma wote waliochaguliwa ni wa Chadema. Sasa nifanyeje? Nasema wale wajaribu hivyo hivyo. Wanaendelea, wanasema hivi: ndugu katibu mkuu, kuna mgogoro wa ekari 35.4 ambapo mwenyekiti wa kijiji Bwana Jacob Walwas Welwe kauza ardhi ya wananchi kwa mwekezaji wa kampuni ya Tanganyika Wilderness Camps kwa shilingi milioni 70,800,000. Diwani amewaacha wananchi wake, anauza eka 35 za wananchi kwa mgeni. Lakini wanaoambiwa wanasema ni chama kinachojali demokrasia, kinajali watu. Unajali watu kwa kuuza ardhi yao. Wale wananchi wakalalamika, wakataka kumnyang'anya huyo mtu eneo. Diwani anamwambia huyo mwekezaji, nenda mahakamani kawashtaki. Sasa kuna kesi mahakamani, wananiambia tusaidie. Sasa nauliza ninasaidiaje? Wakaniambia tumia kichwa chako. Wananchi kumzuia mwekezaji huyo kujenga, na mwekezaji kashashtaki kijiji na anaungwa mkono na diwani Jacob.